Yes, new chapter, masaa tofauti. Nikisema kwamba Bongo Flava imekuwa ni kisiwa cha kutoa ajira, nitakuwa sijakosea sana na hakuna ambaye atanipinga. Mbele yako niko na vijana kutokea Kings Music and of course tupiga nao mastori mingi tu, cha msingi ni kubaki na mimi mwanzo mpaka mwisho. Inakuwaje wazee?
Poa poa, vipi?
Nimegundua kitu kimoja, unajua, naomba niwaeleze. Yaani mmeanza kufanana, nikimcheki huyu na kwa nashinda kuwatofautisha. Huyu unaizungumziaje?
Hilo kwa sababu kwa tumekaa kwa muda mrefu eh. Unajua kushakuwa unataka kako mnaweza mkapita sasa una ndugu nini? Afu watu hata hawajui lakini kumbe ndugu. Kwa tunaanza kufanana, yes.
Mmeweza kufanana unajua. Lakini pia tukifahamu kitu kimoja kibana cheka. Bwana, unajua watu wanafahamu kama kwenye group Kings Music ndio, lakini pia itakuwa ni vyema sana tukifahamu majina yenu. Unajua tunafahamu kama group tu, Alikiba tunakufahamu, lakini vijana hawa unajua watu wanawafahamu tu kwenye kundi, lakini jina la mtu mmoja mmoja wengine wanakuwa hawajui. Kwa hiyo naanza hapa.
Bwana, jina langu naitwa K Tuga.
Mimi
K Tuga.
Yeah.
ningependa ujitambulishe jina lako, after ulitambulishe jina la ustaa wako. Yeah.
Itakuwaje sasa? Haya. Kwa jina naitwa Karim Tuga Rashid. Kwa jina la usanii natumia K Tuga.
Yes, huyu ndo K Tuga sasa, au sio? Nikija zangu hapa.
Anaitwa Rashid aka Slim Chidi Bingo, yeah.
Au sio?
Mimi naitwa Ali Kili. Unaweza ukaniita pia Kili, ndio jina langu.
Tukipenda kufahamu mchakato wa kuwapata nyinyi ulifanyikaje? Yaani Alikiba alitumia utaratibu gani kuwapata mmoja baada ya mwingine? Labda ili swali nimpe Kill.
Unajua kwenye maisha ya binadamu sehemu yoyote ile, sio mziki tu, juhudi zako binafsi na yani juhudi zako kutokana na kazi ambayo unafanya ndio zitakazokusogeza wewe karibu na sehemu ambayo unaweza ukaonekana, watu wakakujua, wakakufahamu zaidi. Kwa hiyo mimi nafikiri ni juhudi zetu tu na kazi zetu ambazo zilimshawishi Ali kutusupport kwa namna moja ama nyingine, kutupokea kama wadogo zake na kutufanya tuwe pamoja, tufanye kazi wote, tuwape Watanzania wasikilize mziki wetu, wasapoti mziki wetu. Yani hivyo, juhudi binafsi, kazi nzuri, of course kipaji, Mwenyezi Mungu naye anahusika, ndo sababu ya kila kitu. Kwa hiyo tunashukuru kwa kila kitu ambacho kinachoendelea. Yeah.
Labda Cheed utusaidie. Kiba aliwapataje mmoja mmoja? Yaani tuseme utaratibu wa kumpata Kill, wewe Cheed na K Tuga ulikuwaje?
Mimi binafsi yangu mimi hapa kuna baadhi ya watu ambao walikuwa wanaishi naye karibu wakaweza kunipigania, maanake waliamini katika mimi. Kwa hivyo kilichotokea ni kwamba walimwaminisha na Ali. Unaona, Ali kafikia hatua anasema huyu nani? Huyo ndio yule mshikaji ambaye tunakwambia na kipaji, alafu yuko mtaani tunavitu hivyo. So akasema basi mnaweza mkamuita. Hiyo nasema ikawa kama zali kwangu likanidondokea.
Au sio?
Yeah, lakini kitu kikubwa kwanza Mungu unamuomba mtu na kipaji chake. Kwa hivyo naweza kusema kipaji changu still kimenifanya niko hapa leo hii.
Okay.
Yeah, kwa hivyo nashukuru sana, namshukuru sana Ali.
Okay.
Yeah.
Safi. K Tuga, tukipenda kufahamu mnaishi pamoja au ni vipi?
Tunaishi pamoja wote hapa na ndio maana tunafanana kama ulivyosema mwanzo.
Au sio?
Yeah.
Kwa nini mmeamua kukaa pamoja kama kundi, yani nyumba moja, vitu kama hivyo?
Kwa sababu kwanza ukisema kundi, sisi ni familia. Ushanifahamu eh? Kwa familia itabidi ili iwe familia lazima muwe pamoja.
Okay.
Muishi pamoja, mwamke pamoja, kila kitu mfanye pamoja. Yeah.
Okay, sawa sawa, safi. Abdukiba, utaratibu wa kuachia ngoma kwenye crew, unajua ukoje? Na pia wa kuachia ngoma kama msanii mmoja mmoja ni solo artist, mmejipangaje? Yani ukoje?
Kiukweli mpaka sasa hivi so far tumejipanga vizuri na mwendo kama ushaonekana na unaendelea kuonekana kwamba Kings Music ambao wako bumper to bumper. Kwa mwendo wetu sisi ambao utafanya kuleta challenge kubwa sana kwenye mziki na kufanya watu waweze kushindanisha mziki wetu na mziki wao.
Au sio? Video yenu ya kwanza kuachia juzi kati, lakini pia ya pili Toto ni video kali, kichupa kikali, na of course kaangalia gharama pia si za kawaida. Labda ungetuguzia kidogo gharama za kuandaa video ya kwanza na video ya pili zilikuwaje kama crew?
Kiukweli siwezi kuzungumzia ni pesa ngapi, lakini video zimejionyesha kwamba zina ukubwa wa kiasi gani ambao kwa picha ya haraka unaweza ukaangalia ukajua kwamba ni pesa nyingi sana tumetumia kuhakikisha tunakamilisha video ambazo tumeweza kushoot kutokea Mwambie Sina mpaka leo kufikia kwenye Toto. Pia kuna nyingine imetoka inaitwa Masouls.
Yes.
Ni pesa nyingi tumeweza kutumia kuhakikisha vitu vyote vinaenda sawa.
Okay. Sawa.
Keituga, Mwambie Sina imefanyiwa hapa ni Dar es Salaam, sio maana yake? Lakini video yenu ya pili Toto ni naona imefanyika nje ya nchi. Tungependa kujua ni wapi.
Ile niko ni Mombasa, panaitwaje bure?
Panaitwa Vipingo.
Vipingo. Kuna sehemu moja hivi, da, si nikwambiaje, nikizungumzia nitakuwa nazungumzia 001 yani huko ya Mombasa, Kenya.
Kwa jirani yake 001 Joe.
Okay.
Yes.
Na video ya Toto umeonekana kuwa na vibe sana mzee mule ndani yani. Umeona mauno kama yote yani. Ile ilikuwaje mzee baba?
Bila kumwagilizia
Hadi hii comment wana da, hii ya miuno inakuwa si mchezo. Ile ilikuwa kwa sababu ilikopo, yani kwa script ilivyoletwa ilikopo ina mimi inahusika nifanye kitu kama kile. Kwa hiyo itabidi nicheze part ambayo inanihusu. Kwa maana nikawa vile. Yes.
Okay. Atuzungumzie pia ngoma ambayo ameachia leo Cheed. Amefanya collab, labda mngetugusia kidogo hiyo ngoma ikoje, lakini pia na mengine ambayo anafuata.
Hiyo ngoma, ngoma moja kali sana. Namzungumzia mtoto mmoja hivi mzuri sana ambaye Cheed anamtakataka zake ampeleke kwao na mimi vile vile na nimpeleke kwetu. Basi da, Bwana Ali kama alikuwa anamsifia yule mtoto na kumjazia jazia misifa yake pale kati. Yeah.
Akili, ugumu wa kufanya kazi na Alikiba kwenye ngoma ya kwanza ulikuwaje kwa upande wako?
Kwa upande wangu mimi binafsi ya kukuwa na ugumu wowote, namshukuru Mwenyezi Mungu, yani ananiongoza hivyo hivyo, yani ninavyotaka mimi na Mwenyezi Mungu naye ananipitisha humo humo. Kwa hiyo nashukuru hakukuwa na ugumu wowote, kulikuwa na wepesi tu, japokuwa kuna vitu viwili vitatu ambavyo mimi naweza pengine nikawa kitu fulani sikifahamu, Ali anakifahamu zaidi. Of course amenitangulia vitu vingi, au pengine hata kama yeye ametangulia, pengine kuna kitu mimi nakifahamu yeye akifahamu. Kwa hiyo tunashauriana hivyo, mwisho wa siku tunakuja kupata kitu kizuri, tunawapa Watanzania wanasikiliza, wanasupport hivyo.
Safi. Cheed, mlifanya show Kahama, tungependa kufahamu unaizungumziaje ile show, lakini pia ni kitu gani ambacho umejifunza sana kule Kahama kwenye show yenu?
Kwanza napenda kumshukuru Mungu, Kahama tulipokelewa poa sana Kings Music. Sema kweli kitu ambacho nilikuwa siwezi kuamini pale nilipokuwa sasa naimba verse yangu katika Mwambie Sina. Mashabiki walishangilia kama mpira. Unaona, kwa hivyo hicho ni kitu ambacho kilinistaajabisha kinamna moja au nyingine.
Okay.
Yeah.
Lakini pia tufahamu kitu kimoja, ukaribu wako na marehemu Pancho Latino ulikuwaje? Labda tugusie sasa hivi kupitia SNS right now.
Pancho Latino alikuwa rafiki yangu mkubwa sana. Yeah, Pancho Latino alikuwa mshikaji wangu mkubwa sana. Ilipelekea hata ile siku ambayo anafariki, ile siku nilikuwa tulikuwa tuna interview pale. Kwa hivyo nilikuwa napambana sana kwenda kumuona, ikiwa management inaniambia hakuna muda, please, yani ofisi yake ni hii. Wakati mimi napambana kuzungumza, mimi nakutana na management. Jioni yake tu nasikia ndio jamaa amefariki. Kwa hivyo ile ilikuwa ni kama ishara fulani hivi. Kwa hivyo ni, yani kwa ufupi Pancho alikuwa ni mtu wangu wa karibu sana.
Kuna ngoma ambazo ameshakufanya ambazo zitatoka labda kwa siku za usoni?
Sijui hata nizungumzie vipi kwa sababu data zote alikuwa nazo mwenyewe marehemu. Hata sasa labda niseme katika kufuatilia B Hits, kwa sababu nilifanya ngoma kadhaa.
Au sio?
Kwa hivyo sijajua inakuwaje, maana yeye ndio ana kila kitu pale.
Au sio?
Yeah.
Safi. Keituga, bwana, watu wanasema wewe na Alikiba vocals zinafanana. Hii unaizungumziaje mzee? Yaani uimbaji wenu sauti kama vile sawa yani.
Mimi naizungumzia poa kwa sababu kwa ukizungumzia vocal, mimi kwanza nimetoka kwenye koo hiyo ambayo hiyo koo, kwa hiyo vocal lazima zitakuwa zinafanana, sio mimi tu, hata kwa watu wengine wanasema kwa sisi wote tunafanana vocal. Kwa hiyo ina maana kwa familia lazima kuna ufananisho, lazima utakuwepo, lakini tuko tofauti pia.
Au sio? Abdukiba bwana, Alikiba tulimsikia juzi kati anasema kwamba yeye muziki ndio umemtoa ila talent yake ni mpira. Hii unaizungumziaje?
Ni sahihi kabisa kwa sababu yaani cha kwanza ni tumshukuru Mungu kwa sababu Mungu kukupa talent mbili tofauti ni kitu kikubwa sana, ambao wako watu wengi wanahitaji wawe hivyo na hawapo hivyo. Kiukweli yeye ilikopo kwa macho yake aliona hiyo ndio future yake. Pia hata mimi nilikupo hivyo hivyo kwa sababu tulikuwa tunafatana kama watoto wa bata au watoto wa paka. Kwa anachofanya yeye mimi nafanya, ninachofanya mimi anafanya. End of the day tukajikuta tumeangukia kwenye muziki. Kwa nadhani alichokizungumza ni ukweli mtupu.
Wazee, kati yenu kuna mmoja ambaye anapiga soka hapa kabumbu yani. Kati ya nyinyi watatu. Wote au mnaweza?
Si wote wachezaji mpira.
Mimi hapa sio mcheza mpira.
Maana unapiga soka vizuri.
Mimi soka nalipiga.
Labda sio kidogo.
Labda tutegemee kukuona pia katika kabumbu siku zijazo, kwa sababu Kiba na yeye anapiga soka. Hii imekaaje? Hujafikiria mbeleni kufanya
Bado sijafikiria kabisa, lakini labda baadaye sana. Baadaye sana huko panapo majaliwa inshallah.
Au sio? Cheed, umeachia ngoma leo. Izungumzie ngoma yako.
Ngoma yangu ni ina, kwanza ngoma yangu ina ufanisi fulani hivi, ina vitu tofauti ukianzia kwenye title ya jina Masozi, unaona bwana, alafu ina mirindimo fulani hivi, ina sauti fulani nzuri, unaona bwana, ina message nzuri, unaona, iko social, ngoma fulani hivi nzuri.
Au sio?
Yeah.
Safi. Keituga, tumesikia uwepo wa bendi kwenye Kings Music. Hii imekaaje?
Uwepo wa bendi lazima iwepo kwa sababu kuwa sisi wenyewe kwanza ni wanamuziki. Kwa lazima bendi, yani bendi ndo ugonjwa wetu yani. Yani ukiwekewa bendi akili inakuwa inapagawa hivi.
Okay.
Yeah.
Cha mwisho, Abdu Kiba, cha mwisho. Kwa nini wasanii wengi wa nyumbani hapa inakuwa ni ngumu sana kuimba na bendi? Shida iko wapi?
Unajua paka ukiweza kuimba na band wewe ni mwanamuziki. Yaani una talent ya kutosha. Wewe ni mwanamuziki. So kunakuwa kuna different kubwa sana. Kwa hiyo hatuwezi tukawazungumzia vibaya kwa sababu safari yoyote ni ngumu, ila kikubwa kwamba tuwaombee dua na wao waweze kufika level ambazo wako watu wamefika, na pia waweze kuimba kwenye band, sio ndani ya nchi tu, wherever, mpaka Afrika na nje za nchi.
Labda kitu cha kushare na fans right now kupitia SNS cha mwisho.
Kikubwa ambacho ningependa kuambia Watanzania, mafans wetu kwamba watusupport, wasiache kutusupport. Unajua muziki sasa hivi kwenye Bongo Flava wasanii wamekuwa wengi sana. Watoto wanaimba mpaka basi yani. Yani sio sisi tu peke yetu ambao labda tunajua eti sijui hatujui tunajua sana kuliko wengine, hapana. Ila sasa support zao ndio zitakazotuwezesha sisi kufika sehemu ambayo tunastahili kufika. Na sasa wakitusupport na sisi tunazidi kuwapa mawe.
Na usio.
Tunazidi kuwapa mawe hivyo yani. Tunawashukuru sana japokuwa yani wanatusupport kiasi kikubwa tunaona. Sio kwamba wanatusupport sana. Media pia tofauti tofauti, radio, TV stations hivyo.
Shukrani sana kwa time zenu, au sio? Pamoja sana. E bwana, nimesema Bongo Flava ni kisiwa ambacho kinaajiri vijana wengi sana, au sio? Na of course hawezi kubisha hili hapa. Sisi hapa ni SNS, cha msingi ni kubaki na sisi mwanzo mpaka mwisho. Niite Esco, nyuma ya kamera ni Simon. Ciao.
Kuwa karibu na matukio ya burudani, gossip, lifestyle, michezo na mengine ya kufurahisha kwa kujiunga na SNS Sparking Conversation.